Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuzi wako Mwalimu Bodi. Leo nataka nisimame katika kitu kimoja tu. Kabla sijaanza kusimama katika hiyo mada, tunataka tuombe dua kwanza. Tuombe dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, mbariki rais wetu mpendwa, ibariki serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu yabariki majeshi yetu, yape nguvu, yape power. Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani iendelee kudumu Afrika. Amin, amin. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chetu, kama kawaida, mimi mchambuzi wako ni Mwalimu Bodi. Leo nataka nisimame katika mada moja ama swala moja. Katika swali moja tu nimeulizwa, ndio ambalo nataka nijibu. Nilisema tutaliongea na kipindi kijacho. Kipindi kijacho ndio hichi sasa tunaongea. Swali lilikuwa kwa nini mchawi hupenda kumtoa mtu anayemsaidia? Ndio swali lililokuwepo baoni leo hapa. Mwalimu, tafadhali tuambie kwa nini mchawi hupenda kumtoa mtu anayemsaidia? Anaweza mchawi akawa na watu watoto labda 10, 15, lakini asimchukue, atamchukua yule yule ambaye anamsaidia anamfaa, ndio yeye anamtoa. Sasa sikiliza kwa makini hapa. Sifa ya mchawi. Mchawi anapomtoa mtoto, nilisema kwamba kwanza nilisema yeye mwenyewe si kama anapenda, na ndio maana akasema wachawi ni watu wabaya. Wachawi sio watu wazuri, sio chama kizuri cha kushiriki wewe ukaingia katika uchawi. Sawa. Kwanza ni madhambi kwa Mwenyezi Mungu makubwa, ni kufuru kuwa mchawi. Sawa. Ni ushirikina kuwa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaomba, unafanya maombi kuviomba vitu wakati wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Unamwacha Mwenyezi Mungu kumuomba wa haki aliyekuumba, akakupa yale mahitaji yako, lakini utaomba vitu. Sijui unanielewa vizuri hapo? Utaomba vitu ambavyo kinyume na Mwenyezi Mungu havipaswi kuombwa. Sawa? Utaviabudia vitu havipaswi kuabudiwa. Havipaswi maana havifai. Kupaswa si kufa, havifai? Au nimekosea mtangazaji?
Sawa.
Havipaswi maana nini?
Havifai.
Havifai. Okay. Utakiabudia kitu ambacho si haki, si hakifai kuabudiwa. Kwa sababu kuabudiwa anatakiwa kuabudiwe Mungu tu peke yake. Ndio anatakiwa nini? Tumwabudie Mwenyezi Mungu. Lakini ukishaingia katika uchawi utaabudia vitu na utakuja kuabudia watu. Utakuja kuabudu watu. Sawa? Shetani kuu lile linafundisha uchawi, jini kuu lile, shetani kuu, kuna shetani kubwa lile linafundisha uchawi, linasomesha mambo ya uchawi. Lile utaka yeye kuabudiwa. Utaka yeye kunyenyekewa. Sasa basi, wakati unaingia mle sasa unataka cheo. Cheo nilisema katika vipindi vilivyopita ni kilemba. Kilemba ni ndo cheo chao. Kwa hiyo sasa huwezi kuvishwa kilemba mpaka uhakikishe umetoa kafara. Umetoa kafara. Na kafara yenyewe si nyingine ni kafara nini? Ya mtoto. Sawa, mtoto wa kwako. Huyu tena yule unampenda yule. Ndio kiapo chao. Na ndio maana mchawi anapokuwa anatoa yule mtoto siku ile ambapo sasa analetwa usiku. Nisikilize. Wakati umelala unachukuliwa kwanza usiku, unapelekwa wewe mtoto ambaye anataka kutolewa. Wewe hujijui umelala, hata kama ukiwa dume kama mimi mkubwa, si ndio? Basi unachukuliwa wewe, unahesabika ni mtoto tu kwa yule mtoaji. Hukuweka miguuni hapa. Nilisema katika vipindi vilivyopita, hukuweka miguuni, wanacheza kupiga ngoma yao wakakuzunguruka. Wanaimba nini? Mchawi kaua huyo analia, muongo mchawi kaua huyo analia, muongo kaua baba yake analia huyo, muongo kaua mama yake analia huyo. Wanakutia masingi, nilisema hivi, masingi. Wanavyokuimbia nyimbo, wakati umemkumbatia kama ni mwanao maskini, yuko pale unamuona, lakini kwa sababu ndio hajitambui, analala tu. Kalala tu. Anakoloma kama akolome ndo kalala tu hivyo maskini, basi wewe ndo machozi yanakutoka, chozi lako linamwagikia yule. Ati mchawi kaua huyo analia, muongo, mchawi kaua huyo analia, muongo kaua baba yake analia huyo, muongo kaua mama yake. We mchawi leo unaua, unalia, unalia nini kama sio muongo?
Unaua baba yako unalia, umemuua mwanao unalia. Muongo. Umeona, wanakwambia wewe muongo, machozi yako machozi ya uongo. Huna chozi la hisia, chozi lako la uongo. Lakini chozi lake yule mchawi linakuwa la kweli kwa sababu anafanya kitu kwa kufosiwa, kisipokuwa anatakiwa aondoke yeye. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Akishindwa masharti anatakiwa afanyeje? Aondoke yeye. Ndio maana nikwambia watu sio watu wazuri. Sio chama kizuri kujiunga hichi mabwana na mabibi, nikwambieni sio chama kizuri. Chama cha kichawi ni chama kibaya. Sawa. Kwa hiyo pale watamwandika tarehe zile unazotaka kumchukua, atakwambia utasaini pale mwenyewe kila kitu. Mwisho wa siku utarudi wewe, watakurudisha nyumbani, utakuja kulala. Hujui unatembea ile kuwa wewe ushapangiwa kuwa ni mfu sasa ufe. Hujui unatembea tu. Sasa ikiwa sababu bahati mbaya, bahati nzuri umepata fundi amekuja amekupa kinga kwa katikati kabla ya tarehe kufika ile bado umepewa kinga. Sasa kazi kwa yule mchawi ambaye aliambiwa akutoe, hapo ndo kingwele. Nikisema kingwele, maana yake ni shughuli pevu. Shughuli pevu, shughuli pevu. Anatakiwa ahangaike ile mashariki na magharibi, kaskazini na kusini mpaka hakikisha anakuangusha ili kwa kupata yeye usalama wake. Sasa iko hivi, kwa nini mada inasema kwa nini anamtoa mtoto anafanikiwa? Wakati una watoto 10 15 kwenye kikao sasa tunakaa katika kikao cha wachawi Jamani mimi sio mchawi. Nimetolea mifano. Hapa tuko kwenye mifano, mathalu, mfano. Sasa tumekaa kwenye kikao tunajadili. Sasa bwana fulani wewe hujatoa, unatakiwa utoe, sawa. Sasa unamtoa nani? Ah, mimi namtoa fulani. Kwa nini usimtoe mwanao fulani yule? Jamani yule mwanangu ndo ananilisha mimi, ndo ananivesha mimi, ndo amenijengea kila kitu nategemea kwake. Wanamwambia bwana sikiliza, acha upuuzi bwana. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe yule alomtoa mwanangu ndo alikuwa ananilisha, ndo mwanangu akanivesha na ndo alikuwa anamtegemea kukunizika yule. Leo unaniita ujinga, mimi nito mwanangu wa maana wote, sisi hatutaki huyo, tunataka fulani. Unaona? Kwa maana yeye sio kama anapenda, analazimishwa kile kitu akifanye. Anafanyaje? Hulazimishwa kile kitu akifanye. Na ndio maana akishakuchukua ukija sasa akikupeleka katika ile kundi sasa usiku, maana kwanza hawakutoi mpaka umpeleke katika ile kundi. Upeleke usiku kwenye kundi, wapiga ngoma yao, jamani ndio mtu huyo hapa. Tena anakuambia bwana kesho umlete. Unamleta ndio unakuja unampakata miguuni kama unataka kunyonyesha mwanao vile. Ndio wanakuzunguluka na kuimbia ile nyimbo. Mchawi kaua huyo analia, muongo mchawi kaua huyo analia, muongo kaua mwanawe analia huyo, muongo kaua mtoto wake analia huyo, muongo. Masingi kwa wingi sana. Wanakusukuma sukuma. Lazima kusukuma masingi. Masingi usukumwa. Utasukuma masingi mpaka ushike adabu. Chezea wachawi. Wachawi pia masingi wakuzodoa. Wewe unalia nini? Kwa nini wakupiga masingi? Wakuzodoa? Unalia nini? Umetaka mwenyewe bana. Usitusumbue sisi. Walio walia. Wewe kama uko na uchungu ungemtoa ukafara. Kwa hiyo wewe sasa utaka cheo. Kwa hiyo na huyu sasa akishatoa, akifanikiwa ametoa sasa yule mwanawe. Akikaa mwingine sasa anatakiwa atoe, ndio na yeye wanampangia masharti. Bwana tena huyu sasa muona alikuwa analia, ndio wewe juzi uliona mimi nilikuwa nalia. Si uliona mwanangu chozi kwa nanitoka hapa mimi. Sasa na wewe bwana tunataka wewe yule fulani, huyo fulani sisi hatumtaki. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni wale watu, ni watu ambao wana matatizo makubwa, ni watu wabaya. Kwa hiyo humchukua mtu kwa nani? Kwa kulazimishwa. Kwa kulazimishwa. Kwanza ukiingia mle watakutaweza, watakupa raha sana mle, watakupa majukumu, watakupa cheo. Umeona, utajisikia kundi si ndio hili, ngoma inogile si ndio kama hano. Kumbe ile unacheza ngoma nonda dibuno, nonda dibuno, nonda dibuno, mnacheza mle nonda dibuno, nonda dibuno, mnanikuwa mle. Umeona? Wanaweza kukuambia wewe ndio sasa uwe nani? Uwe bendi master. Bendi master, unajua bendi master? Wewe ndio nani? Ndio tuseme nini? Muongozaji msafara, unaweza kupewa cheo kizuri kabisa. Kumbe wenzako wanakupelemba. Na wakigundua wewe una watoto wengi ndio wanakutaka. Wataanza urafiki, urafiki, we urafiki, wanakuja wanakudoa urafiki wale, wadoa urafiki wale, wadoa urafiki, wewe paka wakubali sana Fulani ni rafiki yangu, fulani kusaidia msaada midogo midogo kusaidia wale. Ukiwa na shida kusaidia, ukiumwa sijui bwana ukienda kwa yeye anakuja fulani naumwa mwana anaumwa, shika kisenti mpeke kwa kisakoni na wewe. Mpe kisakoni na wewe shoga. Hivi wewe wakubali tu, wakubali pe kwa sakoni mtoto wako. Mtoto anapona anasema fulani nisaidie. Mwisho wa siku sasa anakuweka kitimoto, anakuambia bwana mwanzo mwenyewe shoga unajua. Mwanzo tuko kwenye chama si Tuko kwenye chama. Haya mama ndio wadogo naye ataondoka kutoka kila siku aumwa, watoto wa kila siku anaumwa. Siku kwa chama. Unasema kwenye chama Chama gani? Una kifua.
Mwali una kifua, twende ukakate kuni kwanza. Watoka kwenye kuni, wakwambie kwenye watu. Mwali wala kuna chama hicho. Nakwambia kwa chama hicho. Mwanzo nimejiunga mimi siku nyingi, lakini una kifua mwali? Ah, mimi na kifua, niambie tu. Bwana chama hicho bwana ni chama cha wenda usiku. Ndugu yangu, ukiwa umo utoteswa, mtu hatakunyanyasa. Tena nimekwambia hili sasa, nimekwambia leo, nimekutamkia. Kwa hiyo hapa shoga yangu, ukisema ndugu yangu umekufa. Mimi mwenyewe mwanzo niliingia sikupenda, nimeng'anizwa mwanzo nikaingia kwa sababu nilikuwa sitaki, naona watu wabaya, lakini baada ya kuja humu nikaziona raha za humu. Unaona mtoto wangu fulani anaumwa. Umeona mimi mwanzo nina shida, nina ziki. Umeona? Eti anamwambia hivyo wakati mwenyewe nyumba kulala hana. Anambia tuna ziki. Na wewe unakubali, hamna kweli. Sasa shoga, ngoja nitakupeleka. Kuchukua sasa kupeleka kwa kubwa lao. Kupeleka kwa kubwa lao kule kwa kiongozi wao. Huyo nimemleta shoga yangu huyo. Vipi? Hata kwenye kubwa naye kuna chama. Umeona? Ukiingia na chama unaingia vizuri, ukishaingia na chama tayari ushakudoea, umekubali. Sasa ukisha saini mle kutoka hakuna. Ukisha saini kutoka hakuna. Sawa. Kwa sababu ukiingia ndo unakutana na masharti magumu magumu, masharti magumu magumu, masharti. Tena wale ukupa vitu, kukupa vitu, kukupa vitu, baadaye sana kwamba bwana wewe fulani ulishakula kitu fulani, kitu fulani, ushatumia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, nataka hicho kitu kipatikane. Na wewe sasa zamu yako. Sawa. Zamu yako kikoa. Bwana kula uliwe. Sawa, kama ulivyokuwa unakula kwa wenzako na vyako vinataka viliwe. Sawa, nikisema hivyo nina maana. Sawa. Nipe nikupe mle. Sio tunasemea kula chakula, msinie kula chakula, sizungumze chakula. Maana kula nasemea mimi, yani vitu ambavyo wewe ulikuwa nakupa katika kusapoti, katika kile chama unapoingia, katika zile shughuli kuruka na kwambia kwanza watakurusha hewani, unasikia raha nakwambia, unazunguruka nakwambia Tanzania, nakwambia na nani juu kwa juu, hewani kwa hewani. Shamba lako nakwambia wewe ndio unalimiwa, wewe upate tabu, nakwambia watoto wa misukule yao ulimiwa, unalimiwa shamba lako, na sasa kazi si ndio hii bwana. Mavuno nakwambia umelima kidogo tu nusu eka, lakini mango chele lake uliwezi chele. Umeona? Ukilima karanga hapa na pale, kwamba karanga zake uziwezi. Kila unacholima, ukilima korosho ndo mama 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 mama. Yaani wewe kila unacholima kinakuwa hivi, kinaenda hivi. Wenzako wanafanya ujanja. Wewe unapolima wanaiba mazao kwa mashamba ya watu kwa kutumia tekniki zao za kiuchawi, kwa kutumia pawa zao za kiuchawi, kukuletea shambani kwako ile mazao. Sawa? Kama utakuwa na shamba la mikorosho, ukiingia mle tu basi utashangaa. Asubuhi kuna uta korosho nyingi zimedondoka kwenye shamba lako. Kumbe wenzako wanaweka popo wao, wanakwenda wanatoa kule popo, wana popo maalum. Wanaenda wanachukua korosho wanaiba, wanakuletea kudondosha shamba lako. Kama ulikuwa unavuna gunia moja unashangaa unavuna gunia 10. Unaona kwamba unaona hichi chama kina baraka. Hivi hamna baraka mle ndani. Baraka inatoka, baraka inatoka kwa Mungu peke yake. Baraka inatoka wapi? Kwa hiyo sasa wale ukufanyia yale mambo kusudi wewe wakutamanishe. Sawa? Wakutamanisha, kutamanisha kuingiza katika. Sasa ukiingia tu umekwisha. Kwa hiyo ndio maana wanapenda kutoa mtoto ambaye anayekusaidia. Sasa na hawa wana kinga yao maalum. Mchawi ana kinga yake maalum. Na kinga ya mchawi, ukipewa kinga kwa ajili ya kujilinda na mchawi, lazima utapata habari hii kweli ni kinga. Asikudanganye mtu. Sio unakata tu machale tunapoomba mtu kasaga masizi yake akakupaka kwamba nenda kinga hiyo. Umeshalipa 300,000, 400,000, 500,000, milioni umelipa, umeondoka, unasema mimi nina kinga. Wewe. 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 Usifanye masiara na watu. Wachawi wana kinga maalum. Sawa? Wachawi kuna kinga maalum, siwezi kuitaja hapa kwa sababu vipindi vyenyewe hivi wanaangalia paka wachawi. Umeona? Kwa hiyo nikizungumza kinga hapa, ina maana hata mchawi anajua ukaenda kuanga kwa siku, kumbe kinga ndio alizungumza mwalimu siku ile YouTube nilisikiliza, ndio kinga ilizungumza. Hiyo kinga na hifadhi. Sawa, siwezi kuizungumza hapa hiyo kinga hadharani. Lakini kuna kinga yake maalum na wanajua kinga za wachawi, sio kila mganga anajua jamani, sio kila mganga anafanyaje? Anafahamu. Wako waganga wanajua wale wenyewe. Umeona? Kwa sababu kwanza wachawi kwa sababu nyingi. Sawa? Kuna waganga kwa sababu nyingi. Sio, unaelewa vizuri? Kuna watu wanaitwa nunguli. Kuna watu wanaitwa nduli. Kuna watu wanaitwa wamanju. Kuna watu wanaitwa magwiji. Unaelewa vizuri hawa? Hawa watu ni watu, sio watu wa mchezo. Hawa wakwangi hawa, sio wanga wa kukwanga usiku. Naomba mnielewe, sio wanga. Ila fani zao ni kubwa, uwezo wao ni mkubwa katika kujua miti. Sawa, wanaifahamu vizuri. Kushamana nunguli iko ni shimo la nungunungu. Anaingia yule mzio.
Na majoka mnaenda na kitu, lakini hamna kitu cha kumfanya chochote. Kilichomzuru, aingia na anatoka. Kaingie wewe, utoke. Wewe sasa mama nunguli kaingia, kaingia utoke. Kaingia utoke. Kama wewe kweli waweza na uganga wako. Kwa hiyo jamani, na mchawi, kumwadhiri mchawi sio kitu mchezo. Maana watu wasema mimi ndugu yangu mchawi, mbona mcha mganga aje kusha uganga hapa? Mtu aje mwana kuchilelelele pamba ni kuchekwe nyanga kala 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 kala, eti aje kutolewa mchawi, watu wataka kuzuza. Uza tu la pembe limeona, pembe hili ndio ndege, pembe hili lafanya kitu fulani, pembe hili chuma ulete, chuma ulete sio pembe bwana. Ndege ya kichawi sio pembe, nikwambieni. Tuelewane hapo. Huo ni ukweli. Darubini ya kichawi sio pembe. Sawa? Huo ni ubabaishaji tu, ni uvungaji uvungaji, watu kutaka kupiga hela. Ukweli ni huo. Sawa? Mchawi yeye azaruka hapa akaenda Mwanza akarudi. Sema, umeona waganga wengi wazuzaji humpa usembe ule mtu, sawa, usembe wa ukuta mfano, usembe zile za mizimu zile, kwa sababu yeye mwanga. Sasa nikuulize swali moja. Twende hapa mada husika hapa. Twende hapa kwanza, tuwe makini hapa. Kamata peni na daftari, sikiliza vizuri. Mimi mganga nimekuja kuzuza hapa. Jamani, umemwona huyu mwanga huyu? Nimemnyoa upala, nimemchanja usembe, nimempa kinga, nimekamata uchawi wake. Alafu namwambiaje? Ukienda kuchungulia tu utakufa. Na kweli baada ya siku 7 siku ngapi unasikia yule mtu kafa. Kaenda kuchungulia kafa. Tunaelewana vizuri sijui? Alilishwa usembe na mwalimu bodi. Mnajenga imani hiyo. Anachungulia nini wakati mimi mganga nina power nishachukua uchawi wake? Uchawi nishautoa. Anachungulia nini? Jamani. Sio hivyo jamani. Tuwe ni wa kweli basi. Tuwe na huruma basi na wateja zetu. Mtu anapokuchukua nyumba yake na matatizo, mtengeze nyumba yake, mtengezee kweli kweli, acha kumfanyia mazingara, acha kumfanyia mazingaombwa. Sawa? Acha kumfanyia mtu kiini macho. Mapembe unakwenda naye mwenyewe unayafukia, machupa unakwenda naye mwenyewe, alafu unamzingua mtu ambaye pembeni imetoka humu. Unaleta farka, mtu anagombana na mzazi wake, watu wametelekeza familia zao. Hawezi kuwahudumia wazazi wao, shamba wazazi wao, mchawi atakatolewa uchawi pale. Wewe uchawi waweza kutoa wewe? Uchawi unaujua kwanza uchawi rangi gani? Uchawi sio pembe, uchawi ni usembe nikwambie. Ni unga tu fulani utengenezwa. Sawa? Mimi nitafundisha uchawi jinsi unavyotengenezwa hapa. Alafu nitakwambia uchukua tumia uchawi wa makumba kwa mfano, ni usembe tu watengenezwa. Wapikwa watengenezwa. Sawa? Ukaenda katika nani katika mangube, ni usembe tengenezwa kwa miti. Wataalamu wajua. Umeona? Wanajua. Ukaenda kwenye mageda, mageda tengenezwa tu kwa kutumia miti, sio mapembe sio nini, utengenezwa, ila unaweza kuhifadhi katika kitu maalum sasa baada ya kutengeneza. Na unapata kuitumia, utumia kwa wakati maalum na mageda. Sio nizungumze, sio nizungumze lugha gani, sio mtanielewa. Lakini mimi ukweli nakwambieni kwamba kuweni makini, sawa? Wewe ilo pembe kama ndio uchawi kweli, linaweza likasafiri, hiyo ndege inaweza ikasafiri, maana hiyo ndege ya kichawi unasikia inasafiri kutoka Bagamoyo kwa mfano hapa, iende Kenya, inatumia dakika 1 na sekunde 35. Dakika 1 na sekunde 35 mtu amefika Kenya. Dakika 1 na sekunde 35. Nukuu hizo. Mtu amefika Kenya. Eti wewe unakuja na nyanga yako, mwanangu, chinja kuku wewe, chinja mbuzi kile kile. Mganga, wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana. Sasa ukitaka hiyo ujue, nitakufundisha jinsi gani unavyofanya kuzuza. Nitakuelekeza. Nitakuelekeza mimi wanazuza wanafanyaje. Sawa? Nitakufundisha kuna kipindi kijacho maalum nitazungumzia watu wanavyozuza. Umeona hii watu uliwa sana. Mtu muandaa mtu akaja akamwambia eti mchawi nimemkamata. Mchawi nimemkamata, unaongopa mchawi umemkamata. Mchawi mchezo umemkamata mchawi. Haya leo umemkamata hapa mchawi. Kesho umeenda zako Kibaha, umefanya kazi, ngoma pia umkamata mchawi yule yule. Kesho umetoka hapa, sijui umeenda na nini na ndizi, umkamata mchawi yule yule. Umetoka hapa umeenda Msata, umkamata yule yule bibi mmoja tu kila siku huyo. Ni watu wao ambao wanakaa wanawalipa. Ni watu wao wanakaa wanawalipa. Nyinyi tuna kwa sababu hamjui mchawi, mchawi. Lakini kila mkimwangalia kwa kijiji hamjui. Kila mkimdiscuss kwa kijiji bibi hamjui. Huyu bibi anatoka wapi? Ama huyu babu anatoka wapi? Na kwa sababu wazee wana njaa, wanachukua watu ambao wana njaa, wana shida, ndo wanawafanyia mambo kama hayo. Haya bahati mbaya mtu watu kapigwa kauawa pale. Unafanyaje? Si unaingia zambi kule mganga. Mchawi kapigwa kauawa, wewe unajua una power, mwenzako anaumia, anadhalilika. Karushwa kwenye internet kama hivyo, mtu anarushwa kwenye internet, mimi mchawi hivi na hivi. Jamani, hata kama hizo njaa basi zisiwe hivyo.
Fanyeni kazi ya uganga, tibuni watu. Watu na matatizo kwenye majumba yao, watu na matatizo kwenye familia zao. Tutibu watu. Sawa, tutengeneze kweli uganga, tutengeneze ule uganga. Uganga una heshima kubwa. Sio kitu mchezo bwana. Hebu angalia jina lake, The Witch Doctor. Unafikiri kitu masiala? Witch Doctor sio kitu masiala. Ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa, neno zito hilo. Miti iko, ndio miti, ndio watu wanatumia miti bwana, watu wanatumia vitabu. Kwa hiyo sasa ni hivyo kwamba nimezungumza kipindi hichi kifupi kwamba mada ilikuwa ni moja na nimezungumza kwamba kwa nini mchawi anamtoa mtu. Lakini wachawi wenyewe ukiwaona, umeona? Ukiwaona wachawi wenyewe wewe hutotamani hata uganga kuufanya. Kama siku Mungu ndo anakubariki sasa, wachawi wenyewe ndo unawaona live, wako katika kazi zao. Uganga wenyewe utauacha, utaficha tunguli zako. Na ukifanya sala asubuhi utapiga banda lako moto. Wakiwa kwenye shughuli wachawi. Sio kitu masiala, mchawi anatisha. Mchawi anatisha. Mchawi ana umoja, wachawi wana umoja, asikudanganye mtu. Wachawi wana nini? Wana umoja jamani. Kwa hiyo kwa kusema haya, samahani sana pale ambapo nimewakosea. Kama nimewaudhi, mtanisamehe, lakini sema ukweli hata kama unauma. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Na ukisikia umeumia ndo unatupona hivi. Yaani mimi ndo nakutibu. Sawa. Kwa hiyo fundi mwenzangu yote unafanya vitu kama hivyo hapo. Ukiona inakuuma mimi ndo nakutibu.